Nilishafundisha umuhimu wa kuosha miguu hapa? Hapana. Si wapi, lakini inaonyesha kwa napata shida. Lakini nilisema hata kama nilifundisha hapa, nilisema nitalifundisha hata kama ingekuwa ni nyie. Kwa sababu gani? Tukio lenyewe linarudia kila mwaka. Ndio Yesu Kristo. Basi tungekuwa alihitaji tungeshafanya mwaka, kwa sababu kuosha miguu ni tukio la kisakramenti kanisa kila mwaka. Hawajali mwaka jana ulioshwa, liko pale. Na ratiba ya kanisa iko hivyo. Yale matukio yanazunguka, ni season 4, si kuna mwaka A, mwaka B, mwaka A na mwaka B na C. C. Alafu utakuta mambo yanajirudia vile vile. Vile vile yanajirudia. Ili ni kukumbusha, ni matukio ya kukumbushana. Sasa leo nimeona ni kwa sababu tuna tukio hilo litafanyika kesho kutwa. Nataka tu niendeleze kwa undani kidogo. Ingaje nilitamani malize mapema, ila naona somo lenyewe ni refu. Kwa hiyo nitaenda haraka haraka, nitapata notes upitie, ili tusiwe tunafanya matukio kama historia. Yasibaki historia. Baada ya somo letu la leo utagundua kwamba sio historia. Huyu ni Yesu, haionekani vizuri kwa sababu ya mwanga, eneo liko wazi sana, lakini kwenye picha mtaona vizuri. Huyu ni Yesu, huyu ni Petro. Yesu anamnawisha miguu, ananawisha miguu. Hawa wanafunzi wengine wanatoa macho kweli, huyu sijui ni nani? Yaani ni kitu cha kushangaza ambacho tusingekitegemea kifanywe na Yesu. Kwa hiyo naomba tutasoma kwa pamoja Injili ya Yohana sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 17. Tutasoma kwa pamoja, alafu tutarudi kuchambua kila mstari na tutahusisha hilo tukio na maisha yetu. Na siku ya Alhamisi ukienda kanisani, ukitoka pale, nitatamani mfanye jambo moja. Nitatoa assignment alafu ikijayo nitawauliza la kunawisha mtu mguu. Sio lazima wewe mguu. Baada ya kujua maana hilo tukio nitawaomba mkafanye, na wiki ijayo nitawauliza. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima utafute mtu mmoja umnawishe miguu Pasaka hii, tukio ambalo linaonekana ni la aibu. Sasa twende pamoja, tutaelewana. Kwa hiyo naomba tusome 1 2 3, twende. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayetoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Naye alikuwa amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Mstari wa pili. Wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wa miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia,
Nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
aha, aha,
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia,
Kama nisipokutawadha huna shirika nami. Mstari wa 9, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu,
Na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
aha, aha,
Ninyi mwaniita Mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
aha, aha,
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
aha, aha.
Kwa kuwa aha, amin amin nawaambia. Turudie. Turudie tena. Hilo ndilo neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Sasa tutaanza, nitafanya uchambuzi wa mstari mmoja moja. Inaweza ikawa sio yote, lakini nitafanya uchambuzi wa hii mistari 17 ambayo tumeisoma mahali hapa, na baadaye tutaangalia hiyo heri mkiyajua haya, yapi hayo ya kunawishana miguu, heri ninyi mkiyatenda. Sasa tuanze na mstari wa kwanza. Anasema hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tunachokiona hapa, Yesu alikuwa anaondoka. Kwa hiyo ni kama anatoa wosia wake wa mwisho. Hali akijua ya kuwa saa yake imefika. Ni Alhamisi, kanisa limeweka kama ni Alhamisi kuu. Alafu Ijumaa ndio anakufa, si ndio? Kwa hiyo ana masaa kadhaa kabla hajaondoka, yupo kwenye karamu ya mwisho. Ni tendo la mwisho ambalo analitenda kabla hajakamatwa, kuteswa na kufa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo anasema hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Kwa hiyo Yesu alifanya tukio hili hali akijua saa yake imefika. Alifanya hivi akijua kabisa kwamba hili ni tendo lake la mwisho kulifanya kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo hiki ni kama hichi kifungu tulichokisoma ni sehemu ya wosia wa mwisho wa Bwana Yesu. Alikuwa kwenye karamu yake ya mwisho na wanafunzi wake, ni muda mfupi tu kabla ya kuondoka kwenda kukamatwa na kuteswa kama alivyosema. Kwa hiyo hapa tuko mwanzo wa maneno ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajakamatwa. Tukio la mwisho kabisa kabla hajakamatwa. Na tunajua kwa kawaida mtu anayejua kwamba hana nafasi nyingine, hata ndio maana tunaulizaga hivi maneno yake ya mwisho yalikuwa nini? Si unasikiaga? Na watu wote anayejijua kwamba mzazi anajijua kwamba hapa mimi nakufa, atawaita watoto. Kwambia jamani, kaeni kwa umoja. Atatoa maneno ya mwisho. Kwa hiyo anatumia nafasi iliyopo kufanya jambo la muhimu kuliko yote aliyoyafanya. Mtu yote akitaka kuondoka, anafanya kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu. Na hakuna mtu ambaye anakufa, yaani mtu anayejijua anakufa, akiambiwa aombe kitu, hataomba gari, hataomba nyumba. Yaani ukiona unakufa baadaye, huombi hayo mambo. Utaomba nini? Kifo chema au utaomba more time, labda uongezewe muda. Yaani unajua ambao tunahangaika nayo yote. Huwezi kuwa unajua unakufa kesho uombe gari kubwa. Utaomba nani? Kwa hiyo hilo ilikuwa nimechomekea tu, lakini Yesu anajua anafanya tukio ambalo litabaki kwenye vichwa vya wanafunzi. Anajua kabisa kwamba lisipofanyika sasa halitafanyika tena. Ni lazima nitumie huu muda kuachia kitu ambacho hawatasahau kwenye maisha. Kwa hiyo tunaweza kusema bila shaka kwamba haya maneno tuliyoyasoma Yohana sura ya 15, sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 17 ni wosia wa mwisho wa Yesu kwa wanafunzi wake, na anatamani na sisi tuujue. Kwa hiyo hiyo uchukue kabisa kwamba huu ni wosia wa mwisho wa Yesu anaufanya. Kwa hiyo tukio tunalolifanya Alhamisi, unatakiwa ujue umuhimu wake na uliishi, isiwe kitendo tu cha kufanyika. Kwa hiyo pointi ya kwanza tuikamate hivyo kwamba wosia wa mwisho kutokana na Sura ya 13 mstari wa kwanza. Lakini kuna B yake ile, kuna B yake nilitoa slide ya kwanza, B yake nasema naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Ile ile B ya Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza. Anasema naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Kwa hiyo Yesu alifanya tendo hili kwa sababu moja kuu, kwa sababu aliwapenda watu upeo. Kilichomsukuma kufanya hiki kitendo ambacho kinaonekana cha aibu ni upendo kwa wanafunzi. Kwa hiyo njia pekee au njia kamilifu ya mtu kudhihirisha kiwango chake cha upendo kwa watu wengine ni kuwatumikia. Naomba mnipate hapo, si ndio? Anafanya tendo la kuwanawisha miguu wanafunzi, ambao ingetakiwa kinyume chake wao ndio wamfanyeje? Wamnawishe, ila yeye ndio anawanawisha. Hiyo inatuonyesha kwamba ukamilifu au kudhihirisha upendo kwa mtu ni kumtumikia. Tuko pamoja? Utumishi, kutumika ndio kunaonyesha kiwango cha juu cha upendo wa mtu. Huwezi sema, yani ni kama utaona tunavyoendelea hapa ni mambo ambayo ni kama kinyume hivi, unajua, kutokana na tunavyojua mambo ya uongozi, title na nini, kwamba title sisi huku duniani maana yake nikiwa bosi, nikiwa nini, mimi nafanyeje? Natumikiwa, si ndio hivyo? Ndio maana nawaambia hapa, mtaniambia wiki ijayo, nitawauliza wote, mtafanya kitu cha kitumwa wiki hii ili kweli msherekee Pasaka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama unawapenda kweli watu unaowatumikia, kama kweli unawapenda watu utawatumikia, hata kama itakugharimu kufa, utawatumikia. Yesu alitupenda sisi wanadamu hadi akatoa uhai wake pale msalabani. Ni upendo. Kile kifo cha aibu ambacho tutakiona pale msalabani, yule pale kukaa uchi, hiyo ni love, ni upendo. Hakuna upendo. Niliongea mwaka jana, niliongea Pasaka. Mnakumbuka Pasaka mwaka jana? Niliongea kuhusu aina nne za upendo. Kweli hapa sikufundisha hili somo. Aina nne za upendo mwaka jana Pasaka. Tukaangalia ile sacrificial agape. Kwa hiyo hakuna, aliwapenda upeo. Hakuna utumishi bila upendo. Hakuna. Kwa tulisoma hii mwaka jana, Yohana sura ya 15 mstari wa 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Malizieni, wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna upendo mkubwa zaidi ya huu, kuweza kukubali kutoa uhai kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo Yesu alimalizia upendo wa juu. Ndio huo hapo, wa kufa msalabani. Ni kiwango kikubwa sana cha upendo. Ndio maana hili Juma Kuu, pata muda, usisherekee tu Pasaka kimazoea mazoea. Pata muda wako wa utulivu na Mungu, watafakari na Mungu, kutafakari upendo wa Mungu. Umeukubali kwenye maisha yako binafsi, sio tukio tu la kusherekea. Ndio maana linaitwa Juma Kuu kikanisa. Tafuta muda wa maombi, muda wa utulivu na Mungu, meditate upendo mkubwa wa Mungu aliotoa kwa mwanadamu. Kwa hiyo kilele cha utumishi wa Yesu ilikuwa ni nini? Msalaba. Hicho ndio kilele cha utumishi. Yaani anatumikia kwenye level ambayo anakufa. Sasa kwa wanandoa ndio tumepewa hicho. Ni mzigo mzito, sio kitu kirahisi. Kwamba Yesu anasema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kwa hiyo upendo unadhihirishwa kwenye msalaba. Ingaje msalaba sasa hivi ndio unakimbiwa. Huyu ana tabia hivi bwana, huyu ana tabia mbaya. Sasa kwa hiyo kilele cha utumishi ni kifo. Kwa hiyo utumishi mkamilifu ni upendo mkamilifu. Na upendo mkamilifu Ni kuutoa uhai kwa ajili ya wale unaowapenda. Utumishi mkamilifu ni upendo ukamilifu. Upendo mkamilifu ni kujikufa. Ila kwa dunia ni kinyume. Kinyume ni kinyume. Unampenda mtu unadhania ni mazuri. Yaani anayekufanyia mazuri ndio ananipenda. Sio kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo utumishi wa kweli unadai kifo cha anayetumikia. Na hiki ndio tofauti na madhehebu mengine, tofauti na watu wote wanayezungumzwa kwa Yesu. Tofauti, ndio maana wamuelewaga wanasema Yesu anakufa, hawaelewi. Ni tofauti, utumishi wa Yesu ni tofauti, na mpaka sasa bado hujaeleweka. Yaani mimi nikiitwa mtumishi sasa hivi, watu wanataka mtumishi, yaani mimi nanyanyua mabega hivi, mtumishi, natumikia watu. Yaani hata kuja hapa mimi nawaambia kweli, leo nimekuja ni sadaka. Yaani upendo ule ndio umenisukuma kuja hapa leo. Ingekuwa sivyo ningeenda zangu. Nimechoka toka jana na ratiba ngumu ikia kwangu binafsi ya kiroho kwa siku zote tano hizi zilizoko. Kwa hiyo hata nguvu najiona kabisa ningetamani niende ndio, lakini ile love, ule upendo. Kwa hiyo utumishi sio kuwa na walinzi wengi, yaani kuzunguka huku, kubebewa begi, kubebewa laptop. Huo sio maana utumishi. Utumishi ni kutumikia watu. Ila sasa hivi ukisikia mtumishi, picha inakujaje? Mama, mtumishi, mtumishi wa Mungu. Mtumishi, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo viti pale nipewe na nini? Mtumishi. Kwa hiyo na mimi nataka kuwa mtumishi. Jambo la pili, la kwanza wosia wa mwisho, si ndio? La pili, aliwapenda upeo. La tatu, utumishi wa mambo madhaifu sio unyonge. Utumishi wa manyonge sio unyonge. Sasa hii nitafuta, kuna kitu nitakuwa tufute kichwani leo, kwamba utumishi wa mstari uko hapa. Yesu ni Yohana ile 13 mstari wa 3. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa, anajua identity yake, alitoka kwa Mungu na atakwenda kwa Mungu, na vitu vyote amepewa. Hali kwa kuwa Baba Yesu hali akijua, Biblia imeandikwa vizuri kabisa, kuna kitu anataka kusisitiza. Hakufanya lile tukio kwa sababu hajijui. Hali akijua. Kuna kitu cha pekee hapa ambacho Yohana anataka wasomaji wake watambue, kwamba Yesu hakufanya mambo hayo kwa sababu amejisahau kuwa yeye ni nani. Anasema hali akijua vitu vyote vimewekwa mikononi mwake, naye alitoka kwa Mungu, naye anakwenda kwa Mungu. Alijua, lakini kwa sababu alijua vizuri kabisa kwamba yeye ni nani. Wengi, wengi tumezoea kwamba mambo manyonge yanafanywa na wanyonge. Ndio tulichozoea kwamba yani, sijui nimeruka hapa, ngoja nirudi. Kuna kitu cha hapa nimesema hapa kwamba tumezoea kwamba mambo manyonge ya kunawisha watu, kudeki, yani kufanya, kuna vitu ambavyo tumeviona hivi vinafanywa na wanyonge, aidha wadada wa kazi, kwa wanaume ile mfumo dume, hiki ni cha mwanamke, si ndio? Yaani kuna vitu tunaona hivi mambo manyonge au madhaifu yanafanywa na wanyonge. Anasema hali akijua vitu vyote vimewekwa, kwamba yeye ni baba mwenye nyumba, tumkute anadeki, alafu dada wa kazi yupo. Tumsifu Yesu Kristo. Yale ni manyonge. Ninatoa mfano tu, si ndio? Ni vitu vinavyoonekana vya madhaifu au wanafanya watu wanyonge. Tunahitaji kujifunza kwamba utumishi wa kweli, na napoongea utumishi hapa siongei utumishi wa kuhubiri. Kila mtu ana nafasi hapa. Kwenye familia kuna baba, kuna mama, kuna baba, kuna mama. Umemwajiri mdada wa kazi, wewe ni bosi, si ndio? Nyumbani pale wewe ni bosi. Baba uko kazini, uko ofisini, una cheo, Kwenye jumuiya. Yaani wewe ni usije ukasema mimi sio mtumishi bana, hili somo halinihusu. Alizungumzia hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kwamba utumishi wa kweli si unyonge. Mtu anayefanya mambo manyonge kwa sababu ya unyonge wake hafanyi utumishi, anatumikishwa. Si kama mnanielewa? Mtu anayefanya mambo manyonge kwa sababu ya unyonge, huo sio utumishi. Umeelewa hiyo? Anatumikishwa. Huu sio utumishi wa manyonge. Utumishi halisi ni pale ninaposhughulishwa na mambo manyonge kwa sababu ya upendo, sio kwa sababu ya unyonge. Kwa mfano Jumamosi nilikuwa na deki chumbani. Kwa mke wangu yuko hapo. Kwa nikaanza kusugua masinki yale ya masinki ya chooni. Ananiangalia. Kwa nikamwaga maji, nikamwaga ukutani kule na bukta yangu nasafisha masinki, nikasafisha choo. Kwa pale sifanyi kwamba, si kama unaelewa, yani kwanza kwake ataona ndo maana elewa maana ya love ni nini. Mmenipata? Sio, yani mimi ni baba mwenye nyumba. Ndio maana nasema wiki hii mimi nitawapa assignment, nataka uniambie umefanya nini wiki hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kile cha unyonge, kwa sababu utumishi halisi ni pale unapojishughulisha na mambo manyonge kwa sababu ya upendo, si kwa sababu ya unyonge. Kwa mradi wa kazi, ukienda kufanya ile kazi yako ya siku zote ya kudeki, hiyo ni ya kwako. Nataka baba mwenye nyumba hapa aseme leo dada wakaa pembeni, mimi napika. Mimi nadeki. Mimi nimedeki Jumamosi na nadeki, nikipata muda mara nyingi nadeki, napangusa. Hata ina nguvu. Unajua unapomwambia mtu neno la Mungu, kwa mfano mdada wa nyumbani, anajua ukweli mtumishi. Sio umeshuka tayari begi umebebewa kila kitu. Yani okay, ngoja tuendelee. Jambo la nne, lazima kuweka kando mavazi yetu ili tuweze kutumikia vyema. Sasa hapa nisikilize kwa makini. Hauwezi kumtumikia Mungu vizuri na vazi lako. Utanielewa. Mstari wa 4 na wa 5. Yohana 13 mstari wa 4 na 5. Aliondoka chakulani. Sawa? Akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni, akatia maji katika bakuli, akaanza kuwanawisha wanafunzi wake. Hiki tutakiongelea baadaye. Hiki hapa. Akaweka kando mavazi yake. Walikuwa kwenye chakula, akachukua mkate, akaumega, akasema huu ndio mwili wangu. Na hiyo ndio mwisho, unajua. Hatutafanya hivyo tena, ile meza haitakuwepo tena. Si mnafahamu? Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Kwa hiyo ilikuwa ni cha mwisho. Alifanya ile tukio, baada ya hapo anaenda na wanawisha. Lakini kabla hajawanawisha anafanyeje? Angalia huu mtiririko. Akaweka kando mavazi yake. Lakini ukiangalia kwenye ile picha, ngoja nirudi. Mavazi alikuwa nayo haya hapa. Si kwamba hana mavazi. Nasema akaweka kando mavazi yake, si kwamba alivua nguo. Sawa? Ngoja hapo. Hiyo ilikuwa ni muhimu kuelewa. Ngoja tuendelee. Ilikuwa muhimu kuelewa hiyo ili usije ukaelewa vibaya. Kuna kitu hapa najua ni kigumu sana. Kuvua vazi ni kigumu sana. Ngumu mno. Ili Yesu aweze kuosha wanafunzi wake miguu vizuri bila kuzuiwa au kukerwa, alilazimika kuweka kando mavazi. Mara nyingi mavazi tuliyovaa ndiyo yanayotuzuia kutekeleza utumishi wetu kwa uaminifu au kikamilifu au kwa urahisi. Mavazi nitakwambia ni yapi yanakubana bana. Unapotaka kutumikia watu, inawezekana kabisa kwa kuangalia vazi lako unaweza usiwe huru kutumikia kwa kuogopa kulichafua, si ndio? Au hata kulitatua. Unaweza ogopa mavazi yako yale, nitakwambia ni yapi, utaogopa nitachafua, kwa hiyo hutaweza kuwa mtumishi sababu ya vazi. Kwa kifupi, mavazi yanaweza kabisa kukunyima uhuru wa kutumika.
Kwa hiyo ili awe huru kutumikia, alifanyeje? Aliweka kando mavazi yake ili aweze kutumika. Sasa mavazi kiroho ni nini? Nadhani mtajibu tu. Mavazi kiroho ni nini? Cheo, Heshima. Mheshimiwa aanze kupanga viti. Nilikuwa nawaambia injilisti juzi, nilikuwa Tabata Jumapili. So injilisti fellowship pale, nikamwambia mimi inapofika siku ya kudeki kanisa kanisani, hata niwe na ratiba gani na cancel kudeki kanisa, mimi nahisi kwangu mimi ndio upako mkubwa kuliko kwenda kuhubiri. Kudeki kanisa, dhamu yako ya kudeki kanisa ya jumuiya. Nakumbuka hii ya mwisho hii, nilikuwa tena nilikuwa Emmaus, nakutana si Jumamosi na sisi tulikuwa nikawepo pale, nikawa na deki, paroko alinifuata ndani. Yaani paroko ndo alisababisha nisideki kwa sababu aliniita nje, tukaanza kuongea, tukaongea muda mrefu mpaka watu wakamaliza kudeki. Lakini ilikuwa amenikuta mimi niko chini ya mabenchi na deki na mfagio wangu na deki. Sasa watu wanadhania utumishi ni kwenda kusimama mbele za watu hivi. Na unajua watu wengi nikiongea nao huwa nawasaidia. Watu wengi wanadhania yani huwa unaanza unashindwa kuwa mwaminifu kwa hivyo vidogo. Utumishi wa mambo madogo kwanza kabla hujawa kwenye mambo makubwa. Kuna watu hapa ana vyeo kwa sababu ni manager, hawezi kwenda kudeki kanisani. Hata hajielewi. Sababu ni mhubiri, hafanyi mambo ya jumuiya, si kupanga viti, si kufanyeje. Yeye ni mtumishi, yeye ni cheo. Vazi, mwambie mwenzako vazi. Vazi. Vazi ni kikwazo kikubwa sana cha kumtumikia Mungu. Yesu mwenyewe alihitaji kujivua utukufu. Ngoja kabla sijaelezea vazi. Alivua utukufu wake ili aweze kuja duniani kufa kile kifo pale. Ilibidi avue utukufu. Na mimi nawaambia tunahubiri hapa, lakini kitu kigumu sana. Kigumu sana na kimewakamisha wengi kufikia kwenye kutembea na upako wa Mungu, nguvu za Mungu, wengi kimewashinda. Sababu picha iliyoko ya utumishi ni tofauti. Na mtu ataenda atarudi chini taratibu taratibu. Yeye Tanzania watu wanamchukia. Sababu Biblia inasema mwenye kiburi ni kama wanafanyia hivi. Yaani anapanda anafanya. Sio watu, Mungu anampiga hivi. Anapanda anapigwa hivi. Kwa hiyo atakuwa anawaangalia watu. Kumbe sio watu, ni Mungu anamshusha. Kiburi hakifikishi mtu kokote. Kwa hiyo Yesu ilibidi avue utukufu, vazi la utukufu, ili aje kututumikia. Na hii tunaipata kwenye Wafilipi sura ya 2. Tumeshaisoma nadhani wiki mbili zilizopita kanisani. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana. Mimi nakwambia kwa kusoma hivyo ni rahisi sana kujifanya huna utukufu wakati unao. Kwa hiyo isome tu kwa rahisi hivi tuondoke tumalize, lakini kujifanya una utukufu wakati unao. Ni msomi, profesa, una tajiri, una pesa, alafu ujifanye una. Ndio maana nawaambiaga siku zote, nishawaambia hapa watu wanasema rahisi sana kumjua mtumishi wa Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu niliwaambia wiki iliyopita sio ile kunena, sio kunena. Rahisi sana kumjua mtumishi wa Mungu. Wewe muangalie Yesu, afu angalia watumishi, utajua. Rahisi, wala uhitaji kuwa nabii kumjua huyu mtumishi huyu sio. Alijifanya kuwa hana Yesu yule pale. Ndio maana vile ili wiki litafakari vizuri. Alijifanya hana utukufu wakati ana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa. Akatoa namna ya mtumwa. Mnajua kazi za kitumwa, si ndio? Ndicho alichokifanya. Akawa mfano wa wanadamu, akashuka Mungu mpaka kwenye level ya mwanadamu. Akawa kama mwanadamu wakati sio mwanadamu. Wewe kuficha hicho cheo chako kidogo ili ufanye kazi ya kitumwa, huwezi. Tena ushakuwa maarufu, watu wanakujua, baba mwenye nyumba.
Kushuka kwenye level ya chini, na haya ndio yanaleta magomvi. Hili somo ni pana sana na linasaidia mambo engo zote za kwetu. Sababu kuna watu hawataki kushuka. Nilisikia juzi alionyesha wife somo la mtumishi mmoja, anasema, nadhani mshaona, anasema maisha ya ndoa ni kama kuendesha basikeli, kwamba kuna pedo inapanda juu alafu kuna saa inashuka chini, pedo ingine inapanda juu, si ndio? Ingine inashuka. Wote mkitaka muwe juu, huku juu, basikeli haitaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima kuna saa unashuka tu, alafu huyo anakuwa juu, alafu ndoa inaenda. Ila ukigoma ukasema, si unajua na mimi nataka niwe hapa, nataka niwe hapa, mnastaki hapa. Na ndio shida iliyoko. Mi baba bana, mi baba. Haya. Akawa mfano wa wanadamu. Na sisi kama tunataka kuwatumikia wengine, lazima tuige mfano wa Yesu. Tuweke kando utukufu. Tuweke kando mavazi yetu. Ndio utukufu. Mavazi ndio utukufu wenyewe. Fanya hii mambo, fanya. Jumuiya yako imepangwa, nenda. Usiseme na huduma, kwa naambia wewe. Usiseme na huduma. Ile hamna huduma kubwa kama hii. Huduma umebeba dekio. Ana sisi kama kuna kama hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na dekio kabisa. Na maji unapiga vile madeki. Watu watakuja kukaa sehemu ambayo tena kama muombaji ndio sehemu ya kuombea pale madeki unafuta vitambaa. Mimi siwezi kosa hicho kitu. Ninyime kingine chochote. Kukosa kudeki kanisa. Sasa niambie wangapi wanaenda. Tena kuna watu hapa anaweza kumpa mtu hela kabisa, nenda bana. Anazania ni mjanja. Yako mambo mengi ambayo tukiang'ang'ania hatutaweza kamwe kuwa watumishi wa bora. Hatutaweza. Kuna mambo tukiang'ang'ania hatutakuwa watumishi, tutaishia kuwa wapiga kelele. Mungu hawezi kuoperate na mtu aina hiyo. Hawezi. Utaenda utashuka tu. Na anayekushusha sio shetani. Kwa hii ni tukio, Yesu anaondoka ndio anawaachia mfano. Lazima tuyaweke kando ili tutumike vizuri, tuwatumikie wengine. Kwa hiyo baadhi ya mavazi kama mlivyosema, cheo. Cheo kinaweza kuwa vazi kubwa sana. Na sorry to say, mnafahamu kwenye hii awamu kuna watu hapa, kuna watu sasa hivi hatuwajui hapa, sitaki kutaja watu, naweza kuwa ndugu zao. Cheo kiliwasababisha wakawa watu wa ajabu sana. Cheo paka unaanza kuona kuna watu, unaanza kuona watu wengine, yani kuna watu walikuwa wanaona watu wengine wafai, yani cheo. Sasa hiyo level ya juu, unaweza kama kwenye level yako ndogo ndogo hivi hivi. Cheo kinaweza kikawa ni vazi kikakunyima kutumika hata kwenye jumuiya. Mimi naogopa kweli. Ni wao kuona mtu anaanza kunisifia sifia na kuwa uncomfortable. Wewe si umesoma sio nini? Yaani unataka ujitahidi uwe level ya watu ili utumike vizuri. Lazima uwe kwenye level ya watu. Nikaogopa hiyo juzi pale kuna mtu akanikimbilia. Kijana mmoja nilikuwa namuomba mtu ni toilet iko wapi kabla sijasimama kuanza kufundisha. Kwa kuna vijana kama 500 hivi. Walikutana, ilikuwa kusanyiko la vijana parokia zote. Kwa hiyo nikafika pale, mtu akaniambia kiko pale, akaniambia mwambie yule kaka akupeleke. Kwa hiyo kuna kijana nikamkamata mkono, nikamwambia, yani nilipomshika mkono akaniambia leo hata nitaenda kulala usingizi. Nilikuwa natamanigi tu nikushike mkono tu. Paka nikajisikia vibaya. Kama mbona nipo, kwa nini usije tu siku zote hata kunikumbatia mimi hamna shida. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kuna watu wanakuangalia huko kule juu. Kwa hiyo natamani nianze kujifunza kushuka. Cheo, manager, mkurugenzi, nani tena? Director, Mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa parokia, Jenerali. Mimi nakwambia achana na hiyo. Kushuka. Kushuka ndio inaitwa kupondeka moyo. Unasema yuko down to earth. Si ndio Kiingereza unasema is down to earth. Yaani unapondeka, unaweza ukashuka, ukamingo na watu wa kawaida. Sio kitu rahisi. Sijui, ina maana ndio tutakuwa tuongee na vijana mapema hawa. Ukija kuwa mkurugenzi, boss, professor, Bado utakaa chini kusikiliza neno? Bado utaenda kukaa na kuna watu wakishapata cheo anaona kuna watu hawaendani. Yaani wanajumuiya, inabidi atafute jumuiya nyingine Masaki. Anahama jumuiya. Mimi niliwaambia kuna profesa wenu yuko hapa hapa, rafiki yangu. Hasali hapa, hajai sali hapa. Sali pale nani St. Peter. Yeye profesa bana, akasali na maprofesa pale wengi na mawaziri na makatibu wakuu. Cheo. Watu wanasahau kwamba ni Nyerere au nani atuambia au ni msemo tu. Cheo ni dhamana. Ni kitu ambacho kinaweza kikaondoka. Kama huwezi, cheo kinakusababisha huwezi kukaa na wenzako, kikiondoka utapata shida sana. Ila kuna watu wana vyeo bado wako na watu wanakunywa kahawa na watu, si ndio? Akimaliza wala yuko nao washikaji zake. Ila ukitoka ndio wale anapigwa stroke haraka anapotea. Sababu hawezi tena, alishajiweka kwenye class nyingine, hawezi kukaa na watu. Mimi naambia ukija mtaani siku hizi nimebadilisha tu njia. Kuna njia ngoa napita miaka yote, ukipita kwanza ninapoingia tu hivi. Natoka watoto huku, baba Kanuti, baba shikamoo, baba Kanuti, njia nzima. Kwa mimi nikitoka kwa natembea nakuja na wakamata nakaa nao, una nini? Sasa huko yani huko tint, okay, huko ni tinted tu. Elimu. Hili ni vazi hili. Elimu ni vazi. Tena mimi nadhani linafanana fanana eh? Elimu. Kwenye cheo nisimsahau, yuko jamaa mmoja alienda kwa Yesu usiku, tuliongea wiki mbili zilizopita. Kile ni cheo. Anaenda anataka mambo ya Mungu lakini anaenda usiku. Cheo kinamsababisha yaani na mimi niende mchana. Yaani na mimi nikaonane na padri, na mimi nikatubu. Elimu. Hiki ni cheo, hii ni vazi. Usipolivua hili kutumika itakuwa kazi sana. Ndio nikamwambia mfano wa profesa. Shida ya elimu inakupa kiburi. Unajiona ambao hawajasoma hawafai. Yaani sijui inakuaje? Ni nini hicho? Yaani elimu inakusababisha unajiona nini kwa nini? Elimu ina nini nyuma yake?
Yaani hata sielewi.
Hata wewe uelewe.
Hapo uliposema kwenye elimu hapo. Yaani kama hilo vazi limevaliwa na wengi kwenye elimu.
Ni kwenye elimu eh?
Yaani wako madaktari wa nini, yaani wamesoma, kila mmoja akisoma anajiinua. Ila wanasheria nahisi na nasemaga watakuwa 10.
Anajina. Wanasheria ndio wamezidi.
Yaani kwanza wana ule msemo ambao wanajiita learned.
Land. Kiswahili inaitwa nani?
Yaani ukikutana na profesa
Msomi, wakili msomi. Usipoweka ile msomi.
kuvaa, yaani ni watu ambao ni wagumu sana kuinteract nao. Sana.
Wakili msomi.
Mpaka natamani hilo somo la vazi siku moja hata upate nafasi hata na
Kanisani kabisa kabisa. Hata mimi ningetamani tufundishe juu kabisa. Hili vazi hatari. Hutaweza kushirikiana na wenzako. Elimu inaleta kiburi, kama ndio wewe unasema wanasheria msomi, wakili msomi. Sijui lakini. Okay. Mali, hili ni vazi pia. Mali ni vazi. Alafu tatizo ndio tulishaongea issue ya mali, mnakumbuka eh? Kwa kirefu sana. Kama mara tatu, wiki tatu mfululizo tuliongea mali ambavyo inaweza ikawa kizuizi cha kukua kiroho. Mali ina tabia hiyo ya kujitutu, yani ndio nakwambia unaweza ukampa mtu hela. Sasa nikampa watu wakaenda kudeki. Mimi nitawanunulia soda. Hizo sio kununua soda. Ni lile tendo la kitumishi. Kufanya mambo manyonge si unyonge. Ndio anakuja hapa ngawa anaambia wenzangu kwa nini Nyerere anaongelewa mpaka leo? Amekufa unajua miaka inaenda karibia 20 na ngapi? 20 sikuwa 96. 99 Miaka 20 20. Lakini Tanzania akiongelewa Tanzania amekufa jana. Kwa nini? Okay, kwa hiyo mali hadi hadhi ndio cheo, si ndio? Heshima, mheshimiwa. Hilo ni vazi. Yesu alikuwa mheshimiwa lakini akavua. Heshima, haki zetu. Haki zetu. Hii sasa hivi ndio inaingia sana hii. Haki hii ni haki zetu. Umri. Oh, mimi mtu mkubwa hapa.
Mimi mkubwa wenu, yani nenda wewe. Yani inaweza sio mbaya, kuna heshima yake, lakini umri naye unaweza ukawa vazi. Si ndio jamani? Umri unaweza ukawa vazi. Baba mwenye nyumba. Tena kwa Afrika hii hatari. Baba mwenye nyumba aingie jikoni. Sasa mimi sijui ni nini, sijui ni utumishi au nini. Yaani mimi sina shida. Yaani kuna mambo naendaga kuyaona. Yaani mimi si vyombo nimekula naenda kunawa, nimemaliza sinapeleka mwenyewe kule yaani kuna vitu hata sioni shida, yani kuna shida gani? Ila baba mwenye nyumba, namfahamu, nilienda kwa nyumba mtumishi mmoja. Mama utakuwa unamjua, ningeweza kumtaja. Yaani hata maji, yani kakaa kwenye kiti pale. Sasa mdogo wangu tu. Njoo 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 lete maji pale ya kunywa. Baba amekaa pale. Okay, labda bana mnisamee, inaweza ikawa sielewi mambo. Kwa baba mwenye nyumba hii inaweza ikawa cheo, hii inaweza ikawa vazi. Kushuka. Sio lazima kuwe na discipline. Mimi mdada wa kazi naelewa na discipline, kuna mambo anayafanya. Lakini leo wiki hii nilikuwa nataka mtafanya kitu ambacho kinaonekana kinyonge. Na nitawauliza hapa, labda msije. Na nakamata sura zenu zote, usipokuja wiki inayofuata nitakuuliza. Mama mwenye nyumba, mwanaume, hii Afrika sana. Mwanaume, ni mwanaume ba. Ni lini mwanaume nilikuwa naongelea pia wiki iliyopita. Mke wake akamuuliza uko wapi? Mchana mchana akamwambia wanaume hawaulizwi. Mwanaume umuulizi uko wapi tena mchana. Wanaume haulizwi. Yaani mwanaume ndo anamjibu mke wake kwamba wanaume hawaulizwagi uko wapi. Hivi ni vyote ni nini? Mavazi. Kwa hiyo kuna mengine mtayasema, si ndio? Yapo mengi tu. Lakini haya at least haya ndio mavazi ambao naamini yapo sugu. Hapa tulipo lazima kuna mtu analo la kwake. Msifu Yesu Kristo. Lazima unalo. Sasa twende kwenye mgomo wa Petro. Mstari wa 6. Hivyo yuaja Petro. Kwa kumbe alianza kuwanawisha wengine, si ndio? Akafika kwa Petro. Akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu? Wewe. Yaani unajua si anamjua ameponyesha. Unajua msisahau Yesu amefanya miujiza ya kutosha. Na ilikuwa kila kupita watu sio chini ya 5,000 elfu ngapi wanamfuata. Si mnajua? Kafufua wafu. Kaponya, ana heshima yake. Watu wanamfuata. Kwa hiyo Petro alikuwa anajua hiyo image, na walishajua wengine watakuwa mawaziri wakuu, wengine makamu, si mnafahamu? Walishajua hiyo, huyu ni mtu mkubwa. Sasa sisi tunaringa wakati hata hatuna wafuasi wa kutosha. Yesu alifufua wafu, alifanya miujiza mingi, amelisha watu 5,000, katembea juu ya maji, kafanya mambo makubwa ameyafanya. Alafu huyu anamwambia ninawisha. Alipofika pale akamwambia, wewe unitawadha mimi miguu? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe. Mstari wa 6. Yesu akajibu akamwambia, no, tusome kwa pamoja. Nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambiaje? Wewe hutanitawadha miguu kamwe. Forget it. Yani hutakaa unitawadhe miguu. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha, sio jambo la mchezo. Ila anachofundisha Yesu hapa sio kitu cha mchezo. Ngoja nianzie kwanza ule mstari wa 6. Mitume wengine wote walipokea huduma ya Yesu, wakakubali kuoshwa miguu bila kuonyesha upinzani wowote wa wazi. Na nimeweka ile neno, tumeweka hiyo kwa makusudi. Upinzani wowote wa inaweza ikawa walionyesha ndani ya mioyo, si ndio? Lakini hawakuonyesha kwa wazi. Lakini Yesu alipofika kwa Petro, Petro akamaka, ha? Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu? Mimi? Hata baada ya maelezo ya Yesu Petro hakuridhika. Mstari wa 7 tumeona, si ndio? Mstari wa 8, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Swali, kwa nini Petro aligoma? Unadhani kwa nini aligoma?
Mimi nafikiri kwa sababu alijua yule ni mkubwa. Na kwa kawaida kwamba mtu Vitu kama hivyo.
Okay. Wewe unadhani kwa nini aligoma?
Labda alikuwa nadhani hicho ni kitu cha kinyonge.
Ni kitu cha nyongo, tutafute tu mtumwa mtu aje anawishe, si ndio? Mama, kuna la tofauti?
Hamna, yani makuu aliyofanya walioyashuhudia, yani anaona ni mengi sana kwake. Sasa akasema yule mgeni ambaye ni mfalme aje akae amnyaushe yeye miguu, hicho yani kimemkwaza, yani akuona hapana astahili kufanyiwa hivyo.
Okay. Kuna jibu lingine baba? Unahisi kwa nini? Yote ni sawa. Kama unahisi kwa nini aligoma?
Mimi nafikiri alikuwa anataka yeye amuoshe Yesu miguu. Yeye Petro.
Ndio amuoshe.
Kwa sababu anajua yule ni bosi wake.
Yule ni boss.
Sasa wewe bosi uje uniguse mimi badala ya mimi kukuguse.
Okay. You want to say something?
Mimi nafikiriaje?
Yes. Karibu wewe.
Yaani mimi nafikiri Petro alikuwa anakataa kwa sababu gani? Yaani kwa sababu alimuona Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani alishagundua kama ni mwana wa Mungu. Sasa akashangaa tena inakuwaje tena aje tena amuoshe yeye miguu.
Yeah, kabisa.
Sasa yeye aliona labda yeye ndio ilitakiwa yeye amuoshe yeye.
Yeye ndo amuoshe.
Petro ndio alikuwa ameshaonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ali?
Alikuwa ashaonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sasa hiyo image haingii kabisa akilini kwamba yule ni Mungu mwenyewe, kwa sababu alikuwa ashaambiwa kwamba umemwona yeye kwa umemwona Mungu.
Aingia akilini.
Kwa hiyo inakuwaje Mungu amuoshe yeye miguu? Yaani hiyo picha ilikuwa haingii kwa akilini mwangu.
Haingii. Okay. Sawa, asante. Nadhani mmejibu wote. Zipo kama sababu tatu. Sababu ya kwanza, hakuzoea kutumikiwa na wakubwa. Si ndio? Nadhani nimesema hajazoea kutumikiwa na wakubwa. Nadhani sio Petro tu, hata sisi. Si ndio? Si Petro peke yake. Hata mimi na wewe wote hatujazoea kutumikiwa na wale tunaowaona kuwa ni wakubwa kwetu, hatujazoea. Ndio maana wewe ukienda leo ukamwambia mdada wa kazi, hebu kaa pembeni, nitaosha vyombo, nadhani atakimbia kabisa. Atasema jamani mama, jamani msini nani, bado nipo jamani msi. Ataona yani ataona kwamba sifanyi vizuri, si ndio? Ndio hivi hivi. Ataona. Au wewe baba hujawahi kabisa kuosha sinki la nyumba la master kule, hujawahi kuosha, siku mke wako akaona anakuona unaenda kuosha, hey, says. Anaweza sasa umeniona sijui kuosha, ndio? Mtanipa experience wiki ijayo. Kwa hiyo sio peke yake, hata sisi tumezoea kutumikiwa na wadogo na sisi kuwatumikia wakubwa. Huu ndio mtindo wa dunia, ndio dunia inavyotufundisha, na wote tumezoea huu mtindo, nadhani wote, si ndio? Sasa unapenda mfumo upi wewe, wa Yesu au wa dunia? Kwa kujibu ni rahisi. Kujibu ni rahisi kwamba unapenda wa Yesu is very simple. Kuishi, kuvua vazi, hapo ndio penye shida. Mbili, ya kwanza hakuzoea kama tulivyoona hata sisi. Ya pili, aliogopa changamoto. Changamoto gani? Yeye ndo alikuwa kiongozi. Kama biashara kuanza kunawishana hii, mkubwa amenawisha na mimi ndio kiongozi, nitanawisha sana watu. Kama ndio mtindo huu, alijua kwamba kuna changamoto katika tendo hili la Yesu, hasa kabisa kwake binafsi, kwamba Petro ndio alikuwa kiongozi wa mitume, sasa Yesu anaondoka naye atakuwa kiongozi. Kitu gani kitatokea? Ataanza kuwa anawanawisha watu kila siku. Akasema no. Kwa hiyo kama akikubali Yesu amnawishe miguu, yeye atakuwa muoshaji vizuri na Yesu anaondoka. Akasema sikubali, na nakumwambia ukweli, utumishi ni changamoto. Kuvua vazi sio rahisi. Waangalia watu wanavyogombania haki zao ndio utajua. Msomi kabisa. Mtu angalia, samahani ndugu zangu, Wa kutoka Bukoba sina wapi, usahau kuweka profesa kwenye nani pale, yani ni profesa. Alafu juzi nilikuwa naangalia TV, ilikuwa wiki gani? Nilishonikasirika kabisa. Mtu alikuwa anaujua, unaonaje bana kifo cha Magufuli, jitambulishe. Hii ni Afrika jamani. Anasema mimi ni dokta. Dokta, mimi mheshimiwa, mimi mheshimiwa dokta. Kasema hivyo kwenye TV. Nadhani hiyo clip ipo pia, sijui. Mimi mheshimiwa dokta. Chama, hauwezi kujitambulisha hivyo. Yaani watu ndio itakuwa kutambulishe, hata hiyo dokta, watu ndio waseme huyu ni dokta fulani. Wewe utasimamaje kusema mimi dokta? Samahani jamani, mimi sipingi, mimi nakaribia kuwa dokta, sipingi ya mambo lakini sio sawa. Wewe simama ukasema mimi dokta. Mimi Professor Arbogasti Kanuti. Wewe ni Arbogasti Kanuti. Watu ndio watasema profesa, si ndio? Ati mtu anasema mimi. Yuko mmoja leo nilikuwa nasoma barua yake. Kijana mwenzangu tu ofisini pale. Kaeka, aliandika barua kwa bosi wake. Nimeona leo tuko ofisi moja. Yeye ana CPA. Alafu ni PhD candidate, anasoma Norway. Kwa hiyo barua inaanza na alafu ni mwinjilisti. Sawa? Kwa hiyo na ningeipiga picha ningeonyesha hapo. Na hiyo ni siku zote. Kwa hiyo anaweka Reverend CPA PhD fellow jina. Barua leo sasa hivi iko pale ofisini. Kama nitapiga picha nitaonyesha. Kwa hiyo Reverend, yani mimi mwinjilisti nianze evangelist, doctor, PhD candidate, mwanafunzi wa PhD. Na kwa hiyo Reverend CPA, CPA lazima waweke. CPA. Ya nini? Itakuzuia kukaa na watu. Kwa hiyo utumishi sio kitu kirahisi. Tunapenda title. Yaani ende nitambulishwe Kanuti. Unajisikia mtumishi mhubiri mkubwa sana. Yaani inatakiwa watu ndio waseme, sio wewe. Na watu wasipokutambulisha unajisikia aibu kabisa. Ndani unaanza kusisikia vita. Ukiona hivyo ujue una shida. Ukiona tu watu wameshindwa kuweka ile title pale na ukaumia moyo, kuna problem kubwa sana ya kiroho, unahitaji msaada. Jambo la tatu, alikuwa bado kujua umuhimu wa viongozi kujishughulisha na mambo manyonge. Ilikuwa hajajua. Kwa nini nasema ilikuwa hajajua? Yesu alimwambia. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Kwa hiyo ilikuwa bado hajui umuhimu wa kutumikia, ilikuwa hajui. Kwa wakati ule Petro alikuwa bado hajui umuhimu wa viongozi kuwa watumishi. Lakini kama alivyosema Yesu, angekuja kufahamu baadaye. Na kweli ukisoma nyaraka za Petro alikuja kujua. Petro yule ndio aliyoandika Petro wa kwanza na Petro wa pili na Petro wa tatu. Sawa? Aliandika hivi. Angalia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Angalia anachokisema. Kule aligoma, si ndio? Angalia baadaye, baada ya Yesu kuondoka, angalia anachokisema. Na wasi wazee walio kwenu, mimi nilio mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana. Yeye ndo anawashauri watu sasa hivi. Aliposhauriwa aligoma. Tunaenda pamoja? Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao. Mabwana juu ya mitaa, kwamba unapewa heshima tu, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi ulilopo. Kielelezo ni utumishi. Kielelezo, tunakwenda wote tunakwenda. Sio naambia watu mnafunga, wewe ufungi. Si mnafanyaje, wewe ufanye. Jamani, Kwa mfano sisi tunasema tunajenga barabara, wewe unawaagiza watu, haupo. No, no. Kuwa kielelezo. Anaambia uwe kujifanya kuwa kielelezo, usiwe bwana. Bwana mabwana wanatuma watu. Huwezi hata kunyanyuka kwenye kuchukua hata remote. Bwana. Kwa hiyo alikuja kujua. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa hiyo kipengele. Lakini wakati huo maskini Petro alikuwa hajui. Mara nyingi na sisi tunapingana na mpango wa Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu hatufahamu, wakati haujafika. Petro alibisha, lakini baadaye akatambua. Na sisi ni mara nyingi sana tunapingana na mpango wa Mungu kwa sababu tu wakati wetu wa kujua maana yake haujafika. Ukijua maana yake hautapingana na mambo ya Mungu. Jambo la mwisho, ukikataa uoshwaji wa miguu huna shirika na Yesu. Si la mwisho ile. Ukikataa kuoshwa miguu huna shirika na Yesu. Yesu akamwambia, mstari wa 9, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Ni serious. Kwa hiyo umeshaelewa kutawazwa ni nini? Ni lile tendo la kitumishi. Kama hutaki mimi nifanye utumishi, hufai, hutafaa kuwa kiongozi. Jamaa akasema kama sina shirika na wewe basi niogeshe kabisa. Sio miguu tu, hata na mikono yangu na kichwa chote niogeshe. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu hataki mchezo katika habari ya kuosha miguu. Anataka Petro na wengine wote wajue jinsi jambo hili lilivyokuu katika utumishi. Ni jambo la muhimu. Kuoshwa miguu kwenye utumishi maana yake ni kufanya vitu vinyonge, ni ya muhimu. Kama mtu yote anataka kuwa mtumishi. Kama hutaki habari ya kuoshwa miguu, huna ushirika na Yesu. Kusha habari. Kujishughulisha na mambo manyonge kwenye jamii, kwenye familia yako, wewe huwezi kuwa kiongozi katika kanisa la Yesu. Huwezi. Petro aliposikia hivyo akaamua sivyo tu kutawaza miguu bali na mwili wote. Amenyoka. Kila mtu anayetaka kuwa kiongozi, kuwa mtumishi, kuwa baba bora, kuwa mama bora, kuwa kijana bora, kuwa mwenye cheo bora, kubali kufanya mambo manyonge. Kufanya mambo manyonge sio unyonge. Ni nini? Ni upendo, ni utumishi. Ndio maana ya kile kilichofanyika pale, na ndio maana ya Pasaka. Ni kutumika, kupenda watu wengine mpaka kufikia hatua ya kifo. Si kwamba hauna utumishi, si kwamba hauna cheo, si kwamba wewe sio mtu maarufu, lakini unajua unafanya kwa kupitia, kwa sababu ya nini? Ya upendo. Hii huduma tunaifanya kama haisukumwi na upendo, sio huduma ya Mungu. Ndio maana kuna saa unakasirika, unatamani watu wajue kwa nguvu, kwa sababu unaona wataangamia bila kujua hili jambo. Ni upendo ndio unatusukuma, sio kitu chochote, sio fedha, sio umaarufu, sio kitu chochote. Love kwa watu, hiyo ndio kanuni kubwa, na Yesu alisema hiyo ndio kila kitu. Kwa kila mtu anayetaka kuwa kiongozi lazima akubali kujishughulisha na mambo manyonge. Kumbe ya mwisho hiyo. Kwa hiyo jambo kuu kwetu sasa ni kufanyaje? Kutenda. Kwa sababu amesemaje? Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Naomba mjibu. Mmeelewa niliyowafundisha? Kuna watu hawajajibu. Je, mmeelewa hayo tuliyofundisha hapa? Ikiwa mimi niliye Bwana. Unajua Yesu bwana. Ikiwa mimi ni Bwana. Unajua maana Bwana? Bwana hiyo kuna topic moja sijaifundisha. Bwana ni Lord. Lord ni owner of everything. Ukishasema Bwana, ndio maana ukishasema Yesu ni Bwana, maana yake anakumiliki. Lord ni owner wa hicho kitu. Ukishakuwa Bwana, ukishasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, huwezi kuishi tena unavyotaka wewe. Kwa nini? Yesu alisema mnanihitaje Bwana Bwana, lakini hamtendi mnayoyaambia. Haiwezekani ukasema Yesu ni Bwana afu ukaishi unavyotaka wewe. Na Bwana ni owner, ni mmiliki wa kila kitu. Ndio maana juzi mmeona kwenye Matawi, si ndio? Akasema nendeni kwenye nyumba fulani, mtakuta mwanapunda amefungwa, nileteeni. Wakiwauliza nani ametuma, Hawakusema Yesu. Alisemaje? Bwana. Bwana ametutuma. Maana yake nini? Ni mmiliki wa kila kitu. Ndio maana Bwana ni kama king. Unajua sisi hatujajua vizuri ya mambo ya Bwana, ya Yesu, tunafanya fanya mchezo. Huwezi ukaanza kucompromise alichokisema Bwana. Yaani unaweza kusema au nizini, nisizini, nitoe zaka. Ukishaona hiyo hujamjua Bwana. Bwana hawezi kukuambia kitu ukasema mimi nifanye au nisifanye. Bwana ni Lord. Lord Kiswahili kingine ni king, au Kiingereza king. King ni mfalme. Neno la mfalme ni sheria, halina demokrasia. Neno la mfalme ni sheria, akisema unafuata. Ndio maana unaona mfalme Mswati akiwa anapita hivi, akiona msichana hata kama mke wa mtu, akishamchukua huwezi ukaanza kusema sijui nini. Ni bwana. Mfalme Mswati ni bwana. Si mnaelewa hiyo? Yeye ni sio rais. Kuna tofauti ya rais na bwana. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuwa rais na kuwa bwana. Na lazima uangalie watu wote waliomuaddress Yesu kama Bwana, uone kama aliwaacha. Hakuna aliyomwacha. Yuko mmoja alisema, "Hey Yesu mwana wa Daudi." Kwa nini alisema hivi? Yesu ametoka kwenye ukoo wa kifalme. Ni King Daudi. Yesu akasema kuna sauti nimeisikia ya mtu aliyonitambua. Soma kote waliomuaddress Bwana. Maana ukishasema ni Bwana anakutawala. Sasa hapa angalia, anasema ikiwa mimi niliye Bwana, maana anajijua yeye ni kila kitu ni chake. Akaishia hapo na mwalimu. Kwa hiyo anafundisha. Nimewatawadha miguu, imewapasa hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Mkiyajua haya, heri ninyi mkiyatenda. Mkiyajua haya, wosia wa mwisho, heri ninyi mkiyatenda. Kwa sababu sijamfanya kuwa mtumwa. Sijamfanya mimi kuwa mtumwa. Yaani unafanya mtoto, kuna watu baba ukiingia, watoto wakishasikia baba ameingia. Hey. Si mnafahamu hiyo? Mzee Kanuti ilikuwa akiingia nyumbani. Hey. Walikuwa wananichekeshaga, nilienda kwa babangu mdogo, mama yangu mdogo. Baba ni mkali, baba yangu mdogo. La, kwa mwalimu mkuu. Watoto kwanza saa 10 lazima muamke. 10, yeye ni mwalimu mkuu. Alafu kuna siku nilienda pale nilicheka kweli. Hamlali mpaka arudi. Kwa hiyo tunamtania, ana Subaru, gari yake ni Subaru. Sema Subaru hiyo. Kwa Subaru ikija lazima muamke wote. Subaru. Kwa hiyo geti lazima lifunguliwe. Kwa hiyo Subaru sina sauti kubwa, unajua eh? Kwa hiyo geti lazima akija leo limeshafunguka. Alafu msimame kwanza aje pale. Say. Sasa kuna wababa wako hivi, mtoto akiingia wote wanakuwa takatifu. So ni nidhamu ya uoga. Heri nyinyi mkia tenda. Kwa hiyo usiende kunawisha watu miguu leo ukasema nimesikiliza somo. Kashuke chini, kafanye mambo ya utumwa. Ni jambo jema sana kurudia zoezi hili la Yesu katika ibada ya Alhamisi Kuu. Jambo jema kabisa. Hata wakati mwingine ni jambo jema. Lakini hicho ni sakramenti. Na kama kinafanywa kwa imani kweli, ipo baraka yake. Sawa eh? Na tuliona Papa naye anafanya, na kesho utaona Alhamisi atafanya, alinawisha. Kuna siku alimnawisha mfungwa, si ndio? Miguu michafu kabisa akamnawisha hapa, haionekani vizuri, mtaona kwenye picha. Lakini ninachotaka kusema hivi, ni muhimu zaidi kukumbuka kwamba Yesu hakutenda tendo hili ili tufanye maigizo. Sawa? Hakufanya hili tendo ili tufanye maigizo kila Alhamisi Kuu. Ile la Alhamisi Kuu linataka tukumbushe. Si ndio? Ni tukio la sio kwenda tu kuweka miguu pale umenawishwa. Litukumbushe waumini hilo tendo maana yake ni nini. Kuna watu hapa tuna umri mkubwa, inaweza ikawa hata ilikuwa hatujui maana yake. Uongo kweli jamaa? Tunajua tu ni kunawishwa miguu. And then baada hapo unaendelea na ukorofi wako. Mbabe ofisini watu wanatetemeka wakikuona, lakini jana ulinawishwa miguu. Alifanya hili tendo ili tulitendee kazi katika maisha yetu. Ndio maana akasema heri yenu, narudia hapo nimalizie, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Wakasema ndio. Ikiwa mimi niliye Bwana, ikiwa mimi ni baba mwenye nyumba, ikiwa mimi ni mama mwenye nyumba, ikiwa mimi ni profesa, ikiwa mimi ni dokta, ikiwa mimi ni nimetaja profesa nikakumbuka, ni kama nitaipata hiyo nitawaonyesha. Kuna profesa mmoja alifariki Uganda, kama mliona university, watu walivyoongea, comment walizosema, wanafurahi. Profesa alikuwa anawashika, sijui alikuwa anafanyeje, alikuwa watu unakufa, watu wanasema maneno mabaya juu yako kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya udokta wako, kwa sababu ya mkurugenzi, kwa sababu si mwenyekiti wa parokia, si kwa sababu mwenye... Anasema kama mimi bwana. Tena wewe wala sio bwana, wewe unanyang'anywa. Yaani ni cheo uliopewa labda na jumuiya hapa, au umepewa na paroko, au umepewa na rais, au umepewa na wengine wanapewa na mawaziri, si ndio? Wengine wanapewa na ni title ile unapewa, si ndio? Mfano sasa hivi rais amechagua watu wanne leo. Si mkuu wa kituo gani, mkuu wa nini, mkuu wa nini. Unaweza ukanyang'anywa. Kesho kutwa unatumbuliwa. Halafu wewe ulikuwa mkorofi. Wala sio bwana. Bwana ni owner. Hata rais yenyewe sio bwana. Hawa wafalme ndio mabwana. Hawa Mswati yule wa Uingereza, wale ni mabwana bwana. Queen and king. Sababu anachokisema uwezi ukapinga. Mfalme akisema kitu hamna demokrasia. King huwezi ukasimama ukaanza kubisha eti sikubaliani naye. We unajua maana ya bwana? Sasa wewe wala sio bwana wewe. Alafu ufanye. Akasema nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa maana yake kufanya matendo ya kitumishi. Mkijua haya, heri ninyi mkiyatenda. Vice versa is true. Msipoyajua haya, naweza kusema mtalaaniwa, si ndio? Msipoyatenda shauri yenu. Sasa homework. Ninaomba tafuta kitu ambacho kinaonekana ni kinyonge ukifanya wiki hii. Sawa? Kitu ambacho kinaonekana kinyonge. Kijana, kuna dada wa kazi ndo anafanyaga kazi fulani, mwambie mnaomba upumzike leo, nitafanya mimi. Baba hata no, kwa upendo kabisa ufanye kile kitu cha kinyonge. Mama, angalia kitu chochote cha kinyonge, mwambie dada wa kazi leo lala mpaka saa 4, nitadeki mimi na kila kitu. Au mkugumwe? Ndio hicho sasa Yesu ndio Petro yeye aligoma. Baba, chukua dekio. Mzee, tafuta dekio zuri jipya. Tafuta dekio. Mwambie dada wa kazi tulia, mama tulia, nitadeki mimi. Au nguo za kufua nitazifua. Baba, watoto, hii masaa leta nguo, nitafua mimi leo. Haya, kama ni manager ofisini, fanya kitu, nitawakorogea chai wote leo. Hebu fanya hivyo uone wafanyakazi wako itakuwaje. Nitawakorogea kazi wote, nitawakorogea chai, nitawaletea chai mimi. Alikuwa anafanyaga Magufuli, mnakumbuka alikuwa anagawa mandazi, mnakumbuka? Alikuwa anagawia watu sambusa.
Kusanya sadaka.
Eh?
Kusanya sadaka kanisani.
Na sadaka anakuwa anakusanya. Matendo madogo yanayoonekana wanafanya. Na mimi napendaga sana Waluteri. Nilienda pale siku moja nikamkuta Msechu yule, Msechu akiwa mkurugenzi wa NHC. Yeye ndo baba ndo nini yule? Ndo anatumika kuchukua sadaka. Nilimkuta pale siku moja msiba wa Mwakasege sijui. Mke wake tulikuwa naye hapa. Nilimuonaga anafanya, utakuta tena Waluteri utakuta maprofesa, madokta ndio wazee wa kanisa wale. Si ndio? Sisi mkude profesa na nani sadaka pale. Hata wale wakisema ni zamu yetu siji kwenu. Huwa kila tukisimamia huwa ndio tunapeleka vipaji. Ya baby. Kwa atanunua msukari na nini, watoto ndio bebeni, bebeni. Hata elewi mambo ya kiroho. Eti profesa, dokta, si mkurugenzi. Waangalie Waluteri utakuta dokta sijui nani sijui nani, wao ndio watumishi. Sisi ni vice versa. Sisi Wakatoliki tena amekaa hata kuitikia tumsifu Yesu Kristo haitikii. Umeelewa? Tena ukiwaambia piga makofi ndio umewatukana.
Piga makofi profesa msomi ana gorofa, piga makofi. Afa mchezoni. Hawezi piga hivi makofi hivi. Na ndio maana wanaonaga watu wanayecheza, wanayerukaruka wamechanganyikiwa. Angamtafute Daudi. Daudi anacheza mpaka nguo zinaanguka. Kwa Mungu naringa. Kwa Mungu unaleta elimu. Kwa Mungu wakati unazikwa kifupi, yani unazikwa faster, unasaulika faster na cheo chako na kila kitu. Hata kama una nyota ngapi, zote zinaoza. Unamringia Mungu. Daudi akacheza mpaka vazi likafanyeje? Likaanguka. Aliyemcheka yalimkuta. Sasa hivi kitu ningetamani tufundishe kanisani, tena huku kanisani kwenu huku Mbezi Beach huku. Yaani nitamuomba paroko siku moja nije nipige huku kwenu, kwa sababu kuna watu wanajifanya hata makofi yapigi. Yaani angetamani hata kwenye kutoa sadaka mtume mtu kanitolee. Amekaa pale. Hata asikilizi, ya asikilizi, amekaa tu pale. Si mnaonaga eh? Wasomi eti msomi. No, no, no. Kwa Mungu hatuko, kwa Mungu tukija wote ni sawa. Tumika kwenye mambo madogo. Kama unataka kuleta impact. Niliongeaga siku fulani.
Mwalimu ukija kuhubiri, kwa unapohubiri kesho wanaambatana kwa paroko usije tena.
Sasa si fact, hizi ni fact, atapinga jamani. Fact.
Hawataki kuelewa, hawataki kupokea.
Sababu hizi ni fact. Yaani ukipima hata hapo ukinipinga mimi jamani, nimeongea sasa kama unaona umekasirika, hizi nimeongea vibaya bana. Au rafiki yangu bana. Hizi si fact za neno jamani. Wapi watu tujitoe kwa Mungu. Haya mambo yote mavyeo manini. Jamani, niliwaambia hata wiki iliyopita, maisha yanabadilika kweli. Yaani Jumapili ile Jumanne niliyotoka hapa na Jumanne niliyokuja, yale yalibadilika kwenye nchi. Nilitoka hapa akiwa Rais Magufuli, nikarudi sio rais tena, kawa rais mwingine. Wiki moja, one week, Jumanne niliyokuja hapa, nilitoka hapa tumeagana, tutakutana, alikuwa Rais Magufuli. Nikarudi Jumanne, kashaapishwa rais mwingine. Achana na maisha bana. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha hamna kitu. Sasa ukipata nafasi ya kumwabudu Mungu, mwabudu. Kama unaambiwa nyanyua mikono, nyanyua. Sijui sifu garagara garagara. Usijisifu kwa lolote. Fanya mambo kwa nafasi Mungu aliyokupa. Wale ambao unapewa vyeo vya kupewa, watumikie watu. Kuna wazee wakina Mpinda, akina nani, yani ukimwona yupo bwana hana makuu. Msifu Yesu Kristo, mnamuonaga yuko na mabuti yake shambani nini, hana makuu, waziri mkuu umepita. Usibebe vyeo, si mtumishi, si mimi mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, tumikia watu. Tumikia watu. Utumishi ni kutumikia. Hichi tunachokifanya hapa natumikia. Si kwamba nalipwa hapa, si ndio jamani? Natumikia watu. Utumishi ni kutumikia watu. Nimechoka siku nzima, lakini unatumikia watu, watu. Upendo unao unatusukumika kutumika, sio kitu kingine. Tumsifu Yesu Kristo. Heri yenu mkiyafanya. Kwa hiyo Jumamosi, Alhamisi nenda kaangalia lile tukio ulitafakari. Lakini wiki ijayo nitauliza mmoja mmoja, sura zenu nimeshazikamata, yule dada pale, yule nimewakamata wote. Nitawauliza, wewe Samueli ulifanya nini? Ima ulifanya nini? Si nani ulifanya nini? Mpiga picha ulifanya nini? Lazima nitauliza wote. Niambie Mama Sungura umefanya tukio gani? Rafiki yangu pale umefanya tukio gani? Nitani nisikie wazee hapa waseme tulideki, tulivosha vyombo, tufanye mambo, utumishi wa mambo madogo. Sasa hiyo ikupeleke mpaka kwenye mambo makubwa. Ukipata vyeo vijana, msiwe, ukija kupata kazi kubwa, msikae juu ya vichwa vya watu. Sitaki kutaja majina, lakini mnajua kuna watu kwenye mkoa huu walisumbua watu, kumbe ni vyeo, na wakasema wao wanaishi maisha ya raha kuliko mtu yote Tanzania hii. Kumbe ni cheo kinaondoka. Unakufa watu, au unaondoka, unapata shida, unafukuzwa, watu wanafurahia. No, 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 no. Sio sawa. Of course huwezi pendwa na watu wote, kama somo la Jumapili nililosema, utakataliwa, utachukiwa, lakini usikubali yani unakuja baba mwenye nyumba, watoto wanakimbia uvunguni. No, no. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tuishie hapa. Kuna swali? Sika kuna swali leo kabisa. Mama, kuna swali? Kuna mtu ananyongeza yoyote? Mama yangu Sungura, una cha kuongeza chochote?
Inatosha. Tumuombe Mungu atupe roho ya utumishi. Tusifanye lile tendo kwa lengo la kufurahisha. Sio zoezi tu la kufanyika Alhamisi Kuu. Ndani mwake lina fundisho lilivyopana. Sasa utajua kwamba kuna mambo mengi ya kikanisa yapo, yana maana yake, lakini watu hawajui. Yako mengi sana. Hakuna kitu kinafanywa kikanisa hakina maana yake kibibilia. Hakuna. Ni walikaa watu wakaweka yale matukio kimaandishi. Tatizo watu wanafanya. Kwa hiyo utasikia Alhamisi Kuu kuoshwa miguu, maana yake nini? Hata elewi. Heri yenu nyinyi mliosikia mkayafanya. Tufanye, tusimame. Kwa hiyo tusimame, tutamshukuru Mungu kwa hili zoezi na kumwomba Mungu atupe neema ya kuwa watumishi. Nimeongea kati ya kitu ambacho hata mimi napigana nacho ni hichi. Sio rahisi. Utakapoanza kuwa na kugusa maisha ya watu, watu wataanza kukuinua. Kuna mtindo huo. Usipojua kwamba kila nikisimama mahali nikimaliza kuhubiri huduma kubwa hivi nini, nikiendaga naambia Mungu nalete huduma msalabani, nisije nikajivune, nisije nikajione mi bora. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kuongea na mtu aina yoyote kwa level yake hiyo yote hiyo, naweza nikaenda naye. Najua kuna mtu nikimleta hapa hataweza. Na ndio maana mimi sina shida. Wakati nilikuwa naongea na paroko msaidizi hapa, nikamwambia, akaniambia leo watu wamechelewa kweli. Nikamwambia hata wakija watatu, mimi wala haina shida. Tena ni wengi kweli. Sasa mkaja nikashangaa mkaongezeka. Kwa hiyo si hainisumbui mimi. Yaani sina shida ya watatu, nikahubiria watu 10,000, nikahubiria wasomi, mapadri tunafanyaga semina mapadri kule, naenda naongea na mapadri. Kwa hiyo naenda na level yao wote, unajitune. Tumsifu Yesu Kristo. Msomi unakaa na wasomi, hujasoma unakaa na ambao hawajasoma vile vile. Kwani kuna nini basi? Ndio jamani. Basi tuombe Mungu atupe neema hiyo. Tunapoingia kwenye juma kuu, tupo kwenye juma kuu, Mungu akupe moyo wa kupenda watu. Upendo ni kusacrifice. Kwenye ndoa, mama inaweza ikawa ugomvi tulionao ni kwa sababu mmoja amekataa kushuka kama pedo. Wote mpo juu. Lazima mmoja ashuke. Baba ashuka, kuna saa shuka. Mama kuna saa shuka. Watoto shukeni, vijana shukeni. Kwa hiyo tuombe Mungu atupe neema hiyo. Vijana mlioko mahali hapa, Mungu atawainua. Atawapa huduma kubwa, atawapa karama kubwa, atawapa vyeo vikubwa kwenye taifa hili. Muweze kushuka, msiache mambo ya Mungu. Msije mkainuka ukaona elimu ni kubwa kuliko Mungu, ukaacha hata kusali kwa sababu ya elimu. Basi kwa pamoja, hem tuende mbele za Mungu tukaombe, alafu baada hapo utaomba pia kwa ajili ya nchi. Tumepata makamu wa rais wiki iliyopita, tulipata muda wa kumwombea hapa. Mungu atupe makamu wa rais. Tumepata makamu wa rais mzuri kabisa, mwana mseminari, mtu ana hofu ya Mungu, nyenyekevu. Tumwombe Mungu akamsaidie pamoja na rais wetu waweze kupeleka ili gurudumu mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa namna ambavyo umezungumza nasi siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimelifundisha somo hili katika jina la Yesu Kristo. Ninajua sio somo rahisi sana kuweza kuliishi. Tunaomba neema yako e Bwana, maana mavazi tulionayo ya elimu, mavazi ya vyeo, mavazi ya umimi, ubaba, mavazi ya umama, wakati mwingine anatuzuia kufanya kazi ya utumishi. Tunaomba neema yako e Bwana iweze kuwa pamoja nasi unapoendelea kutuinua, unapoendelea kutubariki, tusije tukajivuna, bali tukaendelee kuwa watumishi, tukawatumikie watu wengine, tukafanye mambo manyonge kwa upendo. Maana Yesu, wewe uliyekuwa Mungu, hukuona kule kuwa ni Mungu, kuwa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali ukashuka ukachukua nafasi ya mtumwa, ukakubali kufa kifo cha aibu pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru e Mungu. Wiki hii tunapokumbuka kufa kwako e Bwana, mateso yako, tunaomba fumbo hili tukapate kulitambua vizuri kwenye maisha yetu. Tunajiachia mikononi mwako. Tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tulikuomba wiki iliyopita mahali hapa kwa ajili ya makamu wa rais. Asante kwa sababu umetupa makamu wa rais Mpango. Katika jina la Yesu tunamwachia mikononi mwako Philip Mpango. Tunaomba ukaendelee kumpa hekima, maarifa, wisdom, unyenyekevu kwa habari ya taifa letu. Tunamwombea na rais wetu Samia Suluhu. Bwana, endelea kumlinda, endelea kumpigania. Taifa letu lote tunaliachia mikononi mwako mpaka tutakapokutana wiki ijayo.
Tukakutane tukiwa na afya na uzima tele. Asante Mungu kwa sababu ya uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunaomba na kushukuru. Amen. Tunakimbilia ulinzi wako.
Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tujapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Kwa jina la Baba